Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inaweza ikawa ni habari njema labda kwa namna moja au nyingine, hususan kwa mashabiki wa mpira wa miguu, yani football, kwa hapa Bongo, yani kibongo bongo, mashabiki wa football nadhani inaweza ikawa ni habari ambayo inawahusu kabisa 100%, hususan kwa wale mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wa Yanga, watoto wa Jangwani. Nadhani hii inaweza ikawa ni habari njema kwao. Tunafahamu kwamba sasa hivi kwa muda mrefu sana Yanga bwana tumekuwa na wasanii wengi sana, kuanzia Bongo Movie. Oh yeah, na mimi pia ni Yanga by the way. So yeah. Yanga bwana tumekuwa na watu wengi, tumekuwa na macelebrity wengi kuanzia Bongo Movie wakina Wema Sepetu, wakina Ray na wengine wengi. Lakini ukija tena kwenye upande wa Bongo Flava tumekuwa na wakina Marioo, wakina G Nako, bwana, bila kumsahau Konde Boy. Hata Alikiba pia ni Yanga, sema tu low key, ila Alikiba ni Yanga 100%. So bwana ameongezeka mwingine hapa. Huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Japokuwa Diamond Platnumz yeye ni bendera hufuata upepo, kwa sababu yeye mwenyewe amefunguka kwamba yeye hakuwa kabisa mtu ambaye ni shabiki wa mpira. Yeye alikuwa ana deal na mambo mengine, kwa sababu of course kila mtu ana hobby zake. Kuna watu wanapenda basket, kuna watu wanapenda ngumi, kuna watu wanapenda mpira wa miguu yani football, kuna watu wanapenda rugby, kuna watu wanapenda golf hapa hapa Bongo, huwezi amini. So hivyo ndo ilivyo. Huwezi kulazimisha, lakini sometimes unaweza kumuinfluence mtu akaingia katika hobby ambayo mtu mwingine anaipenda. So hiyo ni power ambayo yuko nayo Haji Manara. Haji Manara bwana ana uwezo huo wa kuconvince watu wakamfuata. Hiyo tuliiona kipindi kile Simba, wakati Haji Manara yuko Simba, Yanga tulikuwa tunapata tabu sana, alikuwa anatukandia vibaya mno. Yaani tulikuwa wanyonge, yani kabla tujaingia uwanjani tumeshafungwa. Sasa tokea Haji Manara alivyoingia Yanga akaanza kuwaita Simba makolo. Bwana, moto ukawa ni wa hali ya juu kwa upande wa Simba. Sasa akawa anapelekewa moto, tunawatiririsha kwa namna moja au nyingine, japokuwa of course amepewa adhabu sasa hivi, lakini still bado influence yuko nayo kuhusiana na issue za Yanga. Sasa kwa kipindi ambacho Haji Manara alikuwa shabiki wa Simba, ni kwamba Diamond na yeye pia alikuwa yuko karibu sana na Haji Manara, na yeye pia akawa ni mtu wa Simba na akapewa dili la kwenda kuperform Simba Day. Nadhani unakumbuka alishuka na helicopter pale akiwa yeye na Manara. Lakini pia vile vile baada ya huku kwa upande wa Yanga sisi tulikuwa tuko na Konde Boy Harmonize. Na tunafahamu hiyo issue kwamba Harmonize bwana ni Konde, ni Yanga kwa muda mrefu, na yeye pia amedai kwamba amerithi kutoka kwa babake mzazi, akidai kwamba yani yeye babake mzazi alikuwa ni shabiki wa Yanga. The same thing applies kwangu pia, babangu mzazi alikuwa ni shabiki wa Yanga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na mimi pia nikawaga shabiki wa Yanga since that day. So the same thing applies pia kwa upande wa Harmonize, naye pia ni kwamba babake pia alikuwa ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo naye pia akawa shabiki wa Yanga kindakindaki mpaka leo hii, na tumemwona Harmonize akiwa anashirikiana na wachezaji wa Yanga. Tumemwona Harmonize akiwa na urafiki na wakina Morrison, wakina Mayele na wengine wengi pale Yanga. Tumemwona Harmonize pia akiwa anaenda kufanya mazoezi na wachezaji wa Yanga na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye tokea kipindi kile Manara alivyokuwa Simba, na yeye pia akawa Simba kwa kumfuata Manara. Na sasa hivi siku ya jana bwana, siku ya birthday ambapo kulikuwa kuna event pale Mlimani City, ni kwamba Diamond akafunguka wazi kwamba alipo Manara na yeye yupo. Na sio tu Diamond, ili swala alishazungumza mpaka machawa wa Diamond zamani sana alishasemaga kwamba anapoenda Manara na wenyewe pia wanaenda huko huko. Wakina Juma Lokole wote wakasema kwamba na wenyewe pia wanaenda huko huko alipo Manara. So ni kwamba hii bwana imetokana na kwamba Manara alivyogombanaga na Simba akaenda Yanga, basi watu wengi sana wakahamiaga Yanga kumfuata Manara. Sasa Diamond amelipigia muhuri hilo swala, ameliweka wazi kabisa kwamba yeye bwana ni shabiki wa Yanga kuanzia sasa hivi, kuanzia siku ile ya jana tarehe 18 Januari mwaka 2023, na akasema kwamba alipo Manara na yeye yupo. Hata kama Manara akienda Mtibwa, basi na yeye pia Diamond anaenda huko huko. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba baada ya Diamond kusema hivyo,
Fuatilia mipira sana. Na msiongee unafiki, unanijua. Ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Popote ulipo nipo.
huyo ndo Diamond.
Hiyo unajua.
Nayo huyo ndo Diamond hapo alisema kabisa kwamba popote ulipo na mimi nipo, hata kama ukienda Mtibwa, basi hapo moja kwa moja wakina Mwijaku akaanza kupiga kelele kwamba oho, tajiri amehamia Yanga.
Wakiwa wanamaanisha kwamba Diamond. Sasa baada ya hilo, sio kwamba ukadhania kwamba ni PPP tu mdomoni, ni kwamba nadhani Diamond leo hii atakuwa asubuhi tu ameshapelekewa kadi na kila kitu, ni mwanachama wa Yanga, kutokana na kwamba timu ya Yanga ukurasa official kabisa wenye verified tick, ile verified blue tick huko Instagram, yani ile page ya Instagram ya Yanga, official page ya Instagram ya klabu ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti kumkaribisha Diamond Platnumz kuwa shabiki au mdau wa timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo it's official, Yanga, timu yenyewe ya Yanga tayari wameshamkaribisha Diamond kuingia kuwa shabiki wa Yanga. Baada tu ya ile kauli, leo hii timu imeshamposti Diamond kama shabiki mkubwa tu mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Ni kwamba kupitia page ya Instagram ya Young Africans Sports Club wameandika kwamba karibu kwenye timu ya wananchi Diamond Platnumz, watu wakubwa huchagua klabu kubwa na furaha. Wameandika hivyo. So hiyo imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana siku hii ya leo baada ya Diamond kujiunga Yanga. Watu washaanza kuedit picha za Diamond akiwa amevaa jezi ya Yanga na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile hapa tunaona kwamba bwana Yanga amekuwa bwana amesema kwamba bwana Yanga amekuwa ndo mila kuwili leo amemuomba leo ameomba kwa okay. Simba. Tunafahamu kwamba Diamond anajiita Simba, lakini sasa amekuwa shabiki wa Yanga. Mambo hayo. So kuna jamaa hapa anasema bwana Yanga wamemkaribisha Diamond Platnumz. Kuna page nyingine hapa pia wameelezea kwamba Yanga wamkaribisha Diamond rasmi, na wakaandika kabisa hapa chini kwamba bwana klabu ya Yanga Sports Club imemkaribisha star wa muziki Diamond Platnumz katika timu yao kama shabiki mpya baada ya kutangaza kuwa amehamia klabu hiyo kutoka Simba kwa sababu Haji Manara yuko Yanga sasa hivi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, imekuwa ni bonge moja la story kiukweli, imewavutia watu wengi, na wenyewe pia Yanga wameposti kitu ambacho kimetokea siku ile ya jana pale on stage wakati Diamond anazungumza hayo maneno na Manara. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo bwana, mambo ni moto kweli kweli. It is what it is. Bwana sio poa, yani ni hatari tupu. So hivyo ndivyo ilivyo. Ukiwa kama mdau, kama wewe pia ni shabiki wa Yanga, basi unapaswa kufahamu kwamba moja kwa moja basi wewe na Diamond wote ni mashabiki wa timu moja. Wewe Diamond, Alikiba na Harmonize, Marioo na wengine wengi wakina Wema Sepetu, Ray Kigosi na mimi, wote sisi ni mashabiki wa Yanga. Bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.